Ameanzisha bifu na Zari the Boss Lady, na hii imetokea baada ya Faiza Ally bana kuandika ujumbe mrefu sana kupitia akaunti yake ya Instagram. Mwisho wa siku mambo yakawa ni mengi sana kwa kile ambacho amekiandika, na nikukumbushe kwamba kwa mara ya kwanza kabisa Faiza Ally kile ambacho alikiandika watu wakasema kwamba labda ulikuwa ni utani kwa upande wa Zari, na watu wakasema kwamba labda Zari pamoja na Faiza Ally ni watu ambao labda wana ukaribu mzuri kabisa ama wana maelewano mazuri ambayo yanapelekea watu hawa wawili kutaniana. Lakini mwisho wa siku kile ambacho amekiandika hivi sasa Faiza Ally kupitia kurasa wake wa Instagram umezua mjadala mkubwa sana kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa baada ya Hamisa Mobetto bana kuteuliwa kuwa balozi wa uhamasishaji wa kodi nchini Tanzania. Na mwisho wa siku mbanga zimekuwa ni nyingi sana kwa kipindi kile ambacho Zari pia aliteuliwa kuwa balozi wa utalii nchini Tanzania. Kelele zilikuwa ni nyingi sana. Miongoni mwa watu ambao walikuwa wanapinga kile ambacho kimetokea baada ya Zari kupewa balozi wa utalii nchini Tanzania ni Faiza Ally pia, na watu wakachukulia kuwa ni utani. Lakini kile ambacho amekiandika hivi sasa kinapelekea kusema kwamba kile ambacho alikizungumza mara ya kwanza ni kwamba kitu ambacho amekipanga vizuri kabisa ama kitu ambacho amekizamiria, si ndio? Mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, hasa baada ya Faiza Ally kuandika kile ambacho amekiandika. Mwisho wa siku wakurungu akasema kwamba yes, hapa Faiza Ally alikuwa anamsema Zari, na mwisho wa siku hii inaweza kapelekea tofauti kubwa sana kati ya Zari pamoja na Faiza Ally. Kama unavyojua bana, Zari balaa lake vile ambavyo atasikia chochote kile kibaya ambacho kitakuwa kinamhusu, basi yeye huaga anaga baga nyingi, yeye huaga anazungumza tu kwa kile ambacho anaona kabisa basi mmemgusa penyewe kabisa. Na mwisho wa siku bana, mkumbushe kile ambacho kilitokea miongoni mwa watu pia ambao walipinga sana pale ambapo Zari aliteuliwa kuwa balozi wa utalii nchini Tanzania ni Mange Kimambi, na alizungumza mambo mengi sana. Mange Kimambi bana alizungumza kitu ambacho watu wengi sana wengine wakakichukulia positive, alafu wengine wakakichukulia negative kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Nikukumbusha kwamba Mange Kimambi akasema kwamba kuna warembo wengi sana nchini Tanzania ambao baadhi yao wamekuwa wakifanya jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba wanaitangaza nchi yao ya Tanzania kwenye nyanja mbalimbali, na hawa warembo Mange Kimambi akaona kwa nini basi wasipewe ili shavu la kuwa mabalozi wa utalii nchini Tanzania, alafu anaenda kuchukuliwa mtu mwingine kabisa mgeni kutokea Uganda, anamzungumzia Zari ambaye pia status yake ya maisha ni kwamba ni mtu fulani hivi labda hana vigezo vya kuwa ni balozi mzuri kwenye kile ambacho kinaendelea. Mwisho wa siku bana, ngoja nikusogezee kile ambacho amekiandika Faiza Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram, mpaka mbanga zikawa ni nyingi kinoma noma kwenye kile ambacho amekiandika kupitia Instagram, au sio? Faiza Ally ameandika kama hivi: nilikuwa busy kidogo, lakini nataka niseme nimefurahi sana our very own queen kutoka homeland kabisa kutangaza utalii wa nchi yetu. To be clear, kwa kweli hii ni dharau mtu kutoka nchi ya jirani kupewa balozi ambao sisi wenyewe tunaweza na tuna njaa, kwa hivyo tunahitaji. I'm super happy for Hamisa Mobetto. Hii ni heshima kwetu wadada wa Tanzania. Kama tunavyojivunia wasanii mashuhuri kutoka kwenye nchi yetu, basi na Hamisa mmoja wao, Hamisa Mobetto. Congratulations baby sister, go girl, work hard and make us more proud. Au sio? Hiki ndicho ambacho amekiandika Faiza Ally, lakini pia pale chini Hamisa Mobetto akacomment kama hivi: nakupenda sana mama Sasha wetu, may God bless you sweetie, ile safari yetu bado ipo pale pale, au sio? Hichi ndicho ambacho amekiandika Faiza Ally kupitia kurasa wake wa Instagram. Lakini mwisho wa siku kile ambacho kinadaiwa kwamba kuna wivu pamoja na chuki kwa Faiza Ally kwa upande wa Zari ni pale ambapo inaonekana kabisa kile ambacho kinamuhusu Hamisa Mobetto ni kwamba yeye ni kuwa balozi wa uhamasishaji wa kodi nchini Tanzania, lakini yeye kile ambacho alikiandika Faiza Ally alikuwa anamlenga moja kwa moja Zari, kulingana na Zari ndiye balozi wa utalii nchini Tanzania. Kwa mwisho wa siku mbanga zimekuwa ni nyingi sana kwa kile ambacho amekiandika, na mwisho wa siku kelele zimekuwa ni mingi pale ambapo labda Zari mwenyewe atasikia kile ambacho amekiandika Faiza Ally. Kwa mwisho wa siku bana, mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia nikusihi kwamba kama utahitaji kuendelea kupata mfululizo wa mastori haya makali ambayo yanakuwa na hapa ni kupitia Kim Media, basi hakikisha kwamba usha subscribe mchongo, si ndio? Gusa alama kengele hapo chini kwa ajili ya kupata notification pale ambapo mzigo mpya kabisa utatoa mjini YouTube, uweze kuenjoy na kuburudika vilivyo kabisa. Alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG alikwambia Snake ambiwa. Nimeambiwa kwamba nikwambie kwamba hilo chimbo pekee kabisa ambalo linakupa nafasi nzuri kabisa ya kuenjoy na kuburudika story kali ambazo zinafanya vizuri sana kwenye social media. Nazungumzia kwamba zile story ambazo zinakuwa zina trending kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii, sina kusogezea, alafu pia unapata nafasi nzuri kabisa ya kuenjoy na kuburudika vilivyo kabisa, si ndio? Alikwambia Snake kaambiwa. Asante sana kwa kwamba kila siku nahakikisha kwamba una like na kucomment kupitia Kim Media. Umefanya vizuri kabisa, chenye unafanya ni nzuri pia ni tamu, ala pia ni OG kizazi zaidi, ni baridi barafu, si ndio? Weka tuweke. Sasa kupitia Kim Media.
Tuna kitu kinaitwa daily dose, yani kutwa mara tatu. Yani daily dose ni dozi fulani hivi ambayo inahakikisha kwamba inakupa nafasi nzuri kabisa ya kuimarisha afya yako nzuri kabisa ya kiburudani, na kwenye burudani ya kutosha ya kushade katika mwaka huu 2021 unaipata hapa hapa kupitia Kim Media. Sasa sikiliza, kwenye package yako ya kiburudani kupitia Kim Media tunakupa package fulani hivi ya kizazi kabisa, kwa sababu exclusive story ambazo zinafanya vizuri kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia tunahakikisha kwamba naingia kitaani kusakura A na B kukuletea C ambayo ilikuwa bora na imeshiba kidomo yenye ujazo wa kipekee wa kiburudani, si ndio? Asante kwa time yako. Mimi naitwa Otman Rogers, nifuate kupitia Instagram natumia kama MC Otman, ni follow, lakini pia tu follow tunatumia kama Kim Media, utakuwa umetisha kidomo noma. Asante, till the next time, bye bye na kwaheri kwa sasa.